Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo tunalo gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa, gazeti Champion kwa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, na gazeti Nipashe, Tanzania Daima, Mwananchi na Habari Leo kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga Sports Club yashusha mashine nyingine. Pluijm sasa aisubiri kwa hamu Du Sahel. Real Madrid 9 Canada 1. Niyonzima mali ya Simba, Ronaldo kumnunua Messi, habari katika ukurasa wa 9. Simba yatoka kivingine, Jonas Mkude apata pigo, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga yashusha mashine, Pluijm aifurahia Sahel. Wakati ikiwa imeshamalizana na Geoffrey Mwashiuya na ikiwa karibu kumsainisha Malimi Busungu wa Mgambo JKT, Yanga imeonyesha dhamira yao ya kutaka kushusha mashine nyingine Jangwani. Waziri Nkamia nusura afe Zimbabwe, ni habari pia katika ukurasa wa pili. Ni naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Juma Nkamia juzi alinusurika kifo nchini Zimbabwe baada ya gari alilokuwa anasafiria kutoka Harare kwenda Bulawayo kupata ajali mbaya ya kugonga ng'ombe. Ukurasa wa tatu ni Niyonzima apelekwa Msimbazi. Ni huenda hii isiwe habari nzuri kwa wanayanga. Hii ni kwamba namna ambavyo Yanga inamzimikia kiungo fundi Haruna Niyonzima almaarufu kama Fabregas na Tumbo. Ruvu Shooting sita za juu zinatuhusu. Ni baada ya Ruvu Shooting kuifunga JKT Ruvu bao 1-0 juzi Jumamosi na kupanda hadi nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Striker wa timu hiyo Yahya Tumbo amesema sasa nafasi sita za juu zinaihusu timu hiyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika for sale, kocha adai muda mwafaka wa kumuuza Toure umefika. Ni wakati ukuta hauwezi kushindana nao. Ndizo hisia za star wa zamani na kocha wa Liverpool Pili Thompson ambaye anaamini kuwa huu ni wakati mwafaka wa Manchester City kumuuza star wake Yaya Toure. Ronaldo wete mamati chini. Huyu ni Cristiano Ronaldo, sio mtu mzuri kabisa, unabisha. Nenda kawaulize Canada baada ya jana Jumapili kuwafunga mabao 5 pekee wakati alipoisaidia Real Madrid kushinda bao 9-1 katika mchezo wa La Liga uliofanyika kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Tukilitazama gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga wavamia Angola, mashushushu watu wa Luanda kuwasoma wapinzani kumenyana na Etoile du Sahel, na Kigogo ajitolea kumpa nyumba kesi. Sarah Watson asimulia skendo ya ngono ya Rojo. Darasa kutoka Arsenal na Manchester United. Mbio za ubingwa top 4 hapatoshi ligi kuu ya England ni Chelsea, Arsenal, Manchester United, Manchester City na Liverpool. Ronaldo apiga 5 Madrid ikishinda 9-1. Na tukiingia kurasa za ndani za gazeti Bingwa, ukurasa wa pili umeandika Yanga Sports Club wavamia Angola. Ni Yanga imeonyesha kutotaka utani katika mkakati wao wa kufika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya jana kutua mjini Luanda, Angola kuzifanyia ushushushu timu za Etoile du Sahel na Benfica Luanda zilizokuwa zikipambana kutinga raundi ya pili ya michuano hiyo. Malinzi bodi ya ligi waigombea Simba Sports Club. Na ukurasa wa tatu Mgambo JKT yaionya Yanga kuhusu Busungu. Ni kocha mkuu wa Mgambo Shooting Bakari Shine amewataka mabosi wa klabu hiyo kuhakikisha striker wake Matata Balimi Busungu hatimkii Yanga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa umeandika exclusive, Manchester United wamtengea Khedira mshahara wa pauni 200,000. Ni Manchester United wamemtengea kiungo wa Real Madrid Sami Khedira mshahara wa pauni milioni 200 kwa wiki. Na basi la pigwa risasi huko Uturuki ni basi la timu lililokuwa limewabeba wachezaji wa Fenerbahce na makocha wao lilipigwa risasi wakiwa njiani kurejea nyumbani kwao. Mourinho amkosa kocha kisa Adam, ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Na tukitazama gazeti Champion katika ukurasa wa mbele, mchana nyavu El Merreikh abisha hodi Simba. Du Balotelli alijiondoa asiivae Arsenal. Pluijm tumevuka lakini wa Zimbabwe noma. Simba Sports Club wamfuata Bahanuzi Morogoro, mwenyewe asema anaitaka Simba haitaki Yanga.
Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Pluijm awapigia saluti wa Zimbabwe. Huyu ni kocha wa Yanga Hans van der Pluijm amesema haikuwa kazi rahisi kufuzu kutokana na aina ya mchezo na jinsi wapinzani wao FC Platinum walivyokuwa wamejipanga katika mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika. Ukurasa wa tatu, mchana nyavu wa El Merreikh ni striker wa kutumainiwa wa El Merreikh ya Sudan, Alan Wanga raia wa Kenya ameonyesha nia ya kutua Msimbazi ikiwa Simba itatimiza matakwa yake. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion, Diego Costa nje wiki mbili. Ni mshambuliaji wa Chelsea Diego Costa anatarajiwa kukaa nje ya uwanja kwa wiki mbili baada ya kuumia kwenye mchezo wa ligi kuu ya England juzi dhidi ya Stoke City. Wenger, Raheem Sterling hana pa kucheza Arsenal. Ronaldo noma apiga bao 5. Rodgers Liverpool ndiyo basi tena. Hilo ni gazeti Champion. Na tukiangalia gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele limeandika uchaguzi mkuu wa tawala Pasaka, maaskofu watoa matamko mazito. Habari ni katika ukurasa wa 5 na habari picha inamwonyesha askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo akitoa mahubiri wakati wa misa ya Pasaka iliyofanyika kitaifa kwenye kanisa la Mtakatifu Maurus Kurasini jijini Dar es Salaam. Polisi ajiua kwa kujipiga risasi. Ni askari wa kituo cha polisi cha wilaya ya Sikonge mkoani Tabora, Charles amejiua kwa kujipiga risasi. Askofu Malasusa amfagilia Nyalandu kanisani. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Askofu Dr. Alex Malasusa amemsimamisha kanisani waziri wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu na kuwaomba waumini waliokuwa wamehudhuria ibada ya Pasaka katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam kumpigia makofi kutokana na kazi nzuri anayoifanya katika wizara yake, huku akimtaka kuwapuuza baadhi ya watu wanaombeza. Ukurasa wa tatu, jeshi la polisi latakiwa kufanya kazi kwa uadilifu. Ni jeshi la polisi nchini limetakiwa kufanya kazi kwa uadilifu kutokana na jukumu lililonalo hapa nchini. Ukurasa wa 4, mchungaji liombeni bunge lijadili mambo ya wananchi, na ukurasa wa 5, uchaguzi mkuu wa tawala Pasaka. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga kuivaa Etoile Afrika, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Timu ya Yanga itacheza dhidi ya Etoile du Sahel ya Tunisia katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho Afrika. Hiyo imefahamika. Ronaldo apiga 5 Real Madrid ikiua 9, Simba bila Mkude kuivaa Kagera leo. Hilo ni gazeti Nipashe. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Gwajima nitakufa na Lowassa Slaa afunga mjadala kuhusu Cardinal Pengo, maaskofu watumia Pasaka kukemea ukatili. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu. Na habari picha inaonyesha waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wakiimba wakati wakimsubiri askofu wa kanisa hilo Josephat Gwajima kuwasili kwa ajili ya ibada ya Pasaka katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam hapo jana.